Inapigwa pasi kwa Chama Clatous. Chama Clatous anampunguza mtu. Chama anashindwa kuweka mpira ndani ya neti, ambao Chama Clatous alipata eneo kubwa la kukimbia kama anapiga kamkamua Kenneth Juma na mwenzake, mpira ambao aliweka mguu ukaenda katika eneo ambalo yupo pale pale kwa mara nyingine tena. Wanashindwa kutumia vyema nafasi Simba. Aguswa mpira anapambana, Elie Mpanzu anamwacha mtu chini. Elie Mpanzu bado kuna mpira ambao anapeleka pembeni kwa Libasse Gueye. Libasse anaweka cross ndani ya Ura. Ura anacheza Metacha Mnata. Aliweka kichwa mpira ambao karejea pale pale Anise Ura. Mpira wa pili Metacha Mnata anacheza na kuwa kona. Alidive akapiga heda ukamgonga Abdul Malik Zakaria. Akaipata nafasi nyingine. Ura Chama kini anatengewa Chama Clatous anakamata ule mpira. Tebo ni offside. Hii hapo ilikuwa pasi ya Elie Mpanzu na line 2 akanyanyua kibendera kile juu kuashiria Chama Clatous ameotea. Chama Clatous kata pasi ya juu kwa Eli Mpanzu. Eli anampunguza Kennedy. Elie Mpanzu kona, alitoka nyuma akakimbia, alicontrol ule mpira. Elie Mpanzu akapunguza spidi, akaitafutia njia ya mguu wake wenye nguvu zaidi, mpira unagonga kwenye miguu ya Kenneth Juma na unatoka nje. Chama Clatous kwa Morris. Morris Selemani Mwalimu ametoa nje, akakontrol vyema kabisa, akatengewa Selemani, lakini anatoa nje.